Yes bwana, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans na hapa niko maeneo ya Kisesa, bado tunazungumza na mashabiki. Nikisogea kwa ndugu yangu hapa nisikie yeye ana nini, amesema na mengi sana kuzungumza kuhusiana na mpira. Tuzungumzie ndugu yangu. Bwana, tunaona timu zinajitahidi kwenye michuano ya kimataifa. Tayari watani kwa maana Simba Sports Club wamesafiri kwenda kule Morocco kuzitafuta alama tatu kuweza kupiga hatua inayofuata. Young Africans amebakiza jukumu lake kubwa katika uwanja wa Mkapa. Haijaisha mpaka iishe, japokuwa watu wanatafakari kwamba tayari njia imeshakuwa ni rahisi. Kwanza tukianza kuutazama mchezo wa Rivers na Young Africans, wewe unauzungumziaje?
Ndugu mwandishi, turudi kwenye kweli, ilikuwa ni surprise kubwa sana. Tukiongelea mpira kama mpira, hakuna mtu hapo nyuma aliyekuwa anaweza akatoa nafasi kwa timu za Kitanzania, iwe Simba iwe Yanga, kuweza kucheza mpira wa kiwango kile. Kwa hiyo mapokeo yamepokewa si tu mshtuko ya kwamba ni yako negative, bali positivity ya matokeo kwa kweli ilitushangaza. Na mpira uliopigwa licha ya matokeo ya goli 2-0, mpira ulikuwa mwingi. Mpira ulikuwa ni wa kujaa sahani ndugu.
Ule mpira ulikuwa kujaa sahani.
Ulikuwa wa kujaa sahani.
Masahani mangapi yangejaa?
Zile na niombe radhi, masinia yamejaa. Kama ni mpira wa kushiba basi ndio ule pale. Matokeo yalikuwa mazuri, mpira ulikuwa mwingi na kwa kweli Yanga walicheza mpira.
Kipi tukiitazama kamera kinafanya unazungumza hicho cha kujiamini mpaka hivi sasa?
Sio kujiamini kwa mpenda michezo, mtu yoyote anayefuatilia soka sio kujiamini. Tunaangalia ni performance kiasi gani team wise, na tukichambua kwa upana zaidi tutaangalia timu, lakini kuna taasisi na vyombo nyuma ya hizi timu. Kwa hiyo tuwape kongole watu wa mpira Tanzania, iwe ni baraza la michezo, iwe ni shirikisho la mpira Tanzania, ziwe ni taasisi na vitengo vyote ndani ya timu. Ile ni matokeo baada ya kuwa na muunganiko mzuri mwanzo mwisho. Sisi mashabiki na watazamaji tunakuja kuona matokeo ni kiasi gani watu wamewekeza muda, wamewekeza jitihada, wameweka akili zao. Sisi tunakuja kupata matokeo kwenye mchezo wenyewe. Kama
Pengine tunauzungumzia sasa uongozi wa Young Africans. Kipi hasa kama mashabiki ama wadau wa soka kuwashukuru, kwa sababu tunafahamu kuwa timu bora inakuwa na uongozi bora, na ndio maana yanakuja mafanikio ambayo ni mazuri, yanafanya mpaka hivi sasa watu wanakuwa na furaha. Tunaanza kuzungumzia uongozi wa Young Africans. Kipi hasa wewe unakishukuru kutoka kwao?
Young African wamepitia pagumu kabla ya kufika hapa. Nafikiri ni kuangalia kwa ukubwa zaidi, kushirikisha na kuwekeza kwa watu ambao ni professionals, watu ambao wana exposure na mpira, ndio kitu ambacho kinafikisha Yanga. Nikisema professionals ni kuanzia nilivyosema crew yote ya Yanga kama Da Young Africans, kuanzia ukiangalia kwa vitu vidogo vidogo, let's say tunaona performance
Mkono wa hela.
yani mapokeo ya mfano huyu mbunifu wa jezi za Yanga na nini, jinsi zinavyokuwa ziko juu, na mtu mkubwa pale juu sasa hivi tunayoweza tukamzungumzia ya kwamba labda amewekeza muda mwingi ni Hersi, na ukweli unaangalia mtu anavyohangaika huku na kule katika kuhakikisha ya kwamba ana motivate huyu nani msemaji wetu, ana motivate na anafanya kila linalowezekana kuhakikisha ya kwamba image ya Yanga na si image tu, performance ya Yanga na si performance. Hata mtu asiyejua hayo yote anaona Yanga inafanya nini inapokuja kwenye swala zima la mchezo wa mpira wa miguu.
Ubora wa wachezaji mpaka hapo ulipofikia, hakuna wapa kongole gani wachezaji, kwa sababu si swala jepesi ama si swala rahisi kwenda kuzitafuta alama tatu kwa Rivers ambao walikuwa hawajawahi kupoteza mchezo zaidi ya kutoa sare. Pongezi gani mnazituma kwa wachezaji kama mashabiki, ili pongezi zenu wao waendelee kupata hamasa ya kupambana hata kwenye mchezo wa marudiano kwa Mkapa?
Yanga imecontain watu ambao ni international players, kuna watu ambao ni very professional. Kwa hiyo ukisema ya kwamba usoti moja moja, nafikiri hatutatengeneza timu, tutajenga jina la mtu moja moja. Ngoja watu tuwabebe kama timu kuanzia mwanzo kwa namba moja wao mpaka striker ambaye ukweli kabisa anafanya wonderful performance, yani inapokuja katika swala zima la kutafuta matokeo kwa timu yake. Kwa hiyo kumsoti mtu moja moja unawezekana usimalize, tusimalize. Unaona Mwamnyeto ametoka na assist 2 mchezo uliopita.
Jasi ni fullback chini kabisa huku. Anaenda anapenyeza mpira na yeye huyo huyo tena inajirudia, anasababisha na anatoa pasi ya mwisho kwa goli la pili la Yanga. Kwa hiyo tukianza kusema mtu mmoja mmoja, ukweli tutaanza kuwachambua na itachukua muda mrefu sana. Aziz Ki ulimuona attempts zake jinsi alivyokuwa anawaonyesha watu, na nafikiri kila mmoja alifanya sehemu yake kama sehemu ya timu ya Yanga.
Unaiona hatua ya nusu finali kwa Young Africans bado, kwa sababu una mchezo na Rivers United wa marudiano.
Kwa kawaida tunavyoweza tukaongea masuala ya kuiona nusu fainali, mimi nawezekana nikasema kwa kile nilichokiona naona kuna njia pana sana, ni kama Yanga ameshajitanua na ameshatengeneza mapito yake. Kwa hiyo hii nyingine japokuwa nasema ni 50% ndio Yanga alichotengeneza, lakini ni 50% yenye ishara nyeupe mbele, ni yenye ishara ya kupita kabisa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho naweza nikasema, japokuwa mchezo haujaisha mpaka ishe, lakini Yanga ameshajitengenezea mapito.
Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mechi yenyewe husika ya marudiano atakayopigwa kwa Mkapa?
Mimi nafikiri tukiongelea kimaendeleo, watu inabidi wawe very positive kwa timu zao, ikiwemo ni ya kwamba ni kipi unawezekana ukacontribute kwa timu positively, ikiwemo na hizi hamasa za kuweza kutumia vifaa na jezi original za Yanga kama zinawezekana zikafika huku mtaani, basi watu wanunue jezi zilizo original, ili mradi tu uwe na mkono wako ambao una return kitu chochote kwa timu.
Ndio, mimi nikushukuru sana.
Mimi hapa sina la ziada. Kongole kwa Yanga, na ni muda wa wanayanga kuvimba na kutembea, wamevimba.
Kwa sasa hivi hata mnapokuwa mnatembea barabarani mnatembeaje kimfano?
Yanga anakanyaga nafasi ya watu wawili barabarani, yaani mtu mmoja anakanyaga sehemu mbili.
Wapi? Tutembee hiyo nafasi ambayo Yanga pengine anaweza kana tembea.
Yanga wanavimba baba.
Tembeaje?
Yanga anavimba. Yanga anajitanua yani.
Huyo Yanga anajitanua hivi.
Ana vibaya mno. Yanga anajitanua vibaya mno.
Nikushukuru sana bwana.
Haina kabaya chief.
Bwana, huyo ni shabiki umemsikia. Wanayanga wanapokuwa wanatembea barabarani wao wanatembea hivi. Wanajitanua, wanahakikisha kwamba ubingwa upo juu yao. Hii ni Supa TV, tunazungumza na wewe shabiki wa Young Africans popote ulipo pale Tanzania, na mimi ni Juma Maarufu nikiendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans hapa katika jiji la Mwanza. Wana mengi ya kuzungumza, na mimi nikwambie tu, ili uendelee kupata burudani kama hizi, subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele. Kila tunachokifanya ama kila tukio tunalolifanya unalipata kwa wakati ulio sahihi. Hii ni Supa TV, tunazungumza na shabiki wa Young Africans hapa katika jiji la Mwanza. Bye bye.